Ni nafasi ya kwanza katika msimamo wa VPL, lakini pia nafasi ya 12 katika msimamo wa VPL, huku kumbukizi za mchezo ya mwisho yeye akiwa ametoka kupoteza, lakini pia mwingine akiwa ametoka kuweza kushinda mchezo wake wa mwisho. Hii ni mechi kubwa ya kukata na shoka katika VPL. Gwambina akitoka kupoteza mchezo wake wa mwisho dhidi ya KMC akiweza kufunga mabao matatu, lakini Da Young Africans yeye akitoka kushinda mchezo wake wa mwisho dhidi ya Biashara United. Mechi ya kukata na shoka VPL imerudi tena kama kawaida. Karibu katika UoI TV, langu jina kamili naitwa Stuart Mohamed. Nipo na wachambuzi wangu mahiri kabisa, Kaunta Mgaya pamoja na Baraka Johannes. Bwana Kaunta Mgaya, Da Young Africans moja kati ya timu ambazo zilikuwa na mfululizo wa matokeo mazuri katika raundi ya kwanza. Raundi ya pili, Da Young Africans wamekuwa wameanza vibaya. Hii tunaizungumziaje pamoja na mchezo wa leo?
Ni tunaweza tukasema ni sehemu ambapo Yanga wanapitia katika kipindi kigumu. Ukiangalia ni kweli walianza vizuri, lakini wamebadili walimu tofauti tofauti. Mwalimu ambaye walianza naye sio mwalimu ambaye pengine wanaenda kumaliza naye, na huenda wakamaliza msimu mzima akiwa na walimu watatu ambao wamepita. Kitu ambacho pengine huenda ndicho ambacho kinafanya hata performance ya timu kuonekana kubadilika siku hadi siku. Ni kweli walianza vizuri, walikuwa na matokeo mazuri, lakini baadaye wameonekana kupoteana, hali ambayo Tanzania Kasai imemfanya hadi Cedric Kaze katimuliwa ndani ya Yanga. Mzunguko wa pili ameanza vibaya, hakuanza vema, amepata sare nyingi, lakini pia akaja tunaweza tukasema akaja akatimuliwa katika dakika za mwisho. Alianza na Polisi Tanzania vizuri, Polisi Tanzania ndiye aliyekuja kumtimua kwa kutoka sare katika mchezo wa mwisho. Lakini tafsiri nyingine ambayo inakuja kuelekea mchezo wa leo ni ari ya timu. Ukiangalia kwamba Yanga siku ya leo inategemea kwamba ni siku ambayo huenda wakatangaza kocha mpya, au kasi leo basi ni kesho, lakini ni siku ambazo kocha mpya anaenda kutangazwa ambaye atakuwa anachukua mikoba moja kwa moja Cedric Kaze kama kocha mkuu, tofauti na mwalimu ambaye ni wa muda sasa hivi ambaye ni Mwambusi. Mwambusi anajaribu kutengeneza CV katika mechi yake ya leo. Mechi iliyopita alishinda dhidi ya Biashara, CV yake ikaonekana kunoga baada ya kutoka sare katika game iliyokuwa imepita, iliyokuwa imetangulia. Lakini pia anaenda kushinda game ya leo ili awadhihirishie kwamba na uwezo, lakini asiposhinda bado uwezo wake utaonekana kuwa chini zaidi. Mwambusi. Wachezaji pia wapo katika tunaweza tukasema pressure kubwa. Ukiangalia kulikuwa tetesi kwamba kuna wachezaji ambao watapigwa chini, takriban wachezaji 9. Kwa hiyo kila mchezaji anajitathmini kwamba uwezo wangu, je, nitaweza nikasalia ndani ya Yanga au nitaweza nikapigwa chini katika mwisho wa msimu, katika dirisha kubwa la usajili. Lakini pia wachezaji wanaangalia mwalimu kama atakuwa amefika leo, huenda moja kwa moja akashuhudia mchezo. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu pekee ya mwalimu pia kujua kikosi kipi ambacho ataendelea nacho baada ya kupokea mikoba ambao kwa sasa hivi anashikilia kwa muda Mwambusi, na yeye mwalimu huyo mpya atachukua. Kwa hiyo ni tension kubwa sana ambao wachezaji wa Yanga wanayo kuelekea mchezo wa leo. Ukiangalia hata mchezo uliopita mabadiliko yalikuwa makubwa kwenye squad. Ukiangalia hata mabeki wa katikati walicheza partnership ya mabeki wawili ambao walikuwa hawajacheza toka pengine hata ligi imeanza msimu huu. Kwa hiyo mabadiliko makubwa akina Carlinhos walipewa nafasi kubwa kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo kuelekea hata mechi ya leo, baadhi ya wachezaji ambao watapewa nafasi kwanza kwenye kikosi watataka wamuoneshe mwalimu Mwambusi kwamba tunaweza, lakini pia hata kocha mpya ambaye anakuja kama atakuwa yupo anashuhudia mchezo huo, hata kama hayupo lakini anashuhudia mchezo huo, waoneshe kwamba tunaweza tukawa sehemu ya kikosi chako cha kwanza utakavyoichukua Yanga. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo mchezo utakuwa ni tension kubwa.
Bwana Baraka Johannes, Da Young Africans katika msimu huu tayari ni makocha watatu kama iwapo na Mwambusi atakuwa anaondolewa.
Yes.
Hii ina maana gani kwa Da Young Africans sasa, kwa sababu walianza na kocha wa kwanza, mkoja kocha wa pili, watatu wanakwenda kumuondoa huyu. Ina maana sahihi katika mpira wa soka la Tanzania?
Sidhani kama inaleta maana sahihi katika mpira wa soka Tanzania, na sio Tanzania tu, na hata katika vilabu vya wenzetu barani Ulaya. Yanga anaenda kuwa ana pressure kubwa sana. Jana Haruna Niyonzima, team captain wao, katika press conference aliyoifanya kuelekea mechi ya leo dhidi ya Gwambina saa 1 usiku, alisema ya kuwa timu Tokea ameingia katika klabu ya Yanga, ni kwa mara ya kwanza naiona Yanga ikiwa katika pressure kubwa sana. Yanga inakosa makombe takriban misimu mitatu hivi. Na kama tukikumbuka kauli ya GSM wakati ligi inaanza, na walikuwa wameshaanza vizuri kwa kushinda baadhi ya michezo mfululizo, GSM alisema kuwa Yanga asipobeba kombe msimu huu alaumiwe yeye. Kwa hiyo GSM anachokifanya sasa hivi ni kujitahidi kutoa ile lawama ya kuwa ya kulaumiwa. Ameshaona tayari chungu kinaenda kuwa cha moto sasa. Jinsi ya kuipua, jinsi ya kubeba ile kombe inaweza ikawa ni ngumu. Sasa GSM anachojitahidi kutuonyesha sisi ama kuwaonyesha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ni ya kuwa yeye amejitahidi, amecheza perception tofauti za kuifanya timu improve, amesajili watu kina Saido Ntibazonkiza za japo hajatumika na kocha aliyemsajili kama Cedric Kaze, amemtumia takriban mechi tatu tu. Sasa kuna tetezi anakuja kocha mpya wa Al Merrikh. Al Merrikh ni timu kubwa mno. Ukimchukua mtu kutoka Al Merrikh unamleta katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, una invest hela nyingi mno. Ndio GSM anachotaka mashabiki waone hivyo. Na pressure inakuwa kubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans, wachezaji wanakuwa katika pressure kubwa mno. Klabu na mashabiki wanavyotaka klabu iwe inawapa mzigo mzito mno watu kama kina Mukoko pamoja na Tuisila Kisinda, watu waliopokelewa kwa matamanio makubwa ya kuwa watakuja kuisaidia kitu Dar es Salaam Young Africans, inaenda kuwa tofauti sasa. Tunaona our offer, yani offering yao ambao wanaifanya katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni tofauti na mashabiki walivyokuwa wanategemea. Kwa hiyo pressure inakuwa kubwa sana, na hata kuelekea katika mchezo wa leo nadhani pressure itakuwa at the maximum level.
Ukiangalia Gwambina, mchezo wake wa mwisho iliweza kufungwa dhidi ya KMC, kwamba tunasema inaweza ikahamishia hasira zake katika mchezo wa leo.
Yes. Yes. Alisha kuhamishia hasira, tunakumbuka katika mwezi huu March kocha wao Mohamed amepewa tuzo ya kocha bora. Sasa anahitaji kuprove, anahitaji kuwaprove TFF ya kuwa you did it correct, mlinipa kocha bora because I deserve, sio kwamba mmenipa kocha bora sababu nimeitoa timu katika relegation zile tatu, katika timu sasa hivi iko nafasi ya 12, imeshinda takriban mechi 7. Kwa hiyo Mohamed anataka aonyeshe TFF, anataka aonyeshe klabu kubwa nchini tu. Always ukienda kufundisha timu kama Gwambina, perception yako sio kufundisha Gwambina always. Unatamani siku moja Simba Sports Club, hata kama hautakuwa kocha mkuu, utapata kitengo pale na wadhifa wako utakuwa ni wa juu kidogo, hata katika maslahi ya pesa. Mohamed ndio kitu anachojaribu kuonyesha. CV yake imeanza kuwa safi sasa, amepewa kocha bora. Ukipewa kocha bora mbele ya kocha kama Didier Gomes da Rosa ambaye hadi sasa hivi tangia aje ametoa sare moja tu dhidi ya Polisi, inaonyesha kabisa ni kwa namna gani umestruggle, umefight for a team. Leo Dar es Salaam ya Young Africans anaingia Mwambusi. Mechi iliyopita alituonyesha kuwa hataki kuwa sasa kocha msaidizi, anataka awe kocha mkuu. Amevuruga kikosi, perception nzima ameitoa. Kina Ramire ambao tulikuwa tunaona kweli ni visiki pale nyuma amewatoa, ameingiza kina Shaibu Ninja, amempa nafasi Karinyo ambaye alikuwa apewi nafasi.
Dickson Job.
Tunaona zile duels za Karinyo, dribbling zake, anavyo usqueeze uwanja wide, hata goli la kwanza ambalo amefunga Yacouba Songne, unaona kabisa pasi ameitoa, alihamisha uwanja ni Karinyo. Ila game inaenda kuwa na pressure kubwa sana. Nakumbuka sio mechi moja wala mechi ni nyingi mno. Yanga akishatoka kwenye pressure, mashabiki kulalamika na uongozi kulalamika, anashinda, then baadaye katika mechi ijayo anakuja kuanguka. Sijajua kabisa perception ya Yanga inaenda kuwaje leo. Ila mechi itakuwa na pressure sana, na huenda tukashuhudia mchezo ambao ni mtamu kama uliopita ambapo walicheza katika uwanja wa Gwambina na kutoa sare.
Moja kati ya timu kubwa ambazo zipo zazungumziwa za kawaida ni pamoja na Namungo, timu kama Biashara United, Gwambina. Unahisi hizi timu kwa kuiongelea mechi ya leo, Gwambina anakwenda kuonyesha ugumu gani kwenye mechi dhidi ya Dar Young Africans?
Binafsi pia siamini kama Gwambina yupo katika level za Namungo. Bado hajafikia. Namuona Gwambina yupo level kwenye za Dodoma Jiji mwenzi ambayo wamepanda level za Ihefu, lakini pia bado wanasalia kwenye level hata za Mbeya City. Lakini kitu ambacho najiuliza mara mbili, kwa nini Gwambina hajapata ushindi katika timu ambazo zipo ndani ya top 4 na timu ambazo zinapambana kuwa katika nafasi ya top 4. Gwambina hajashinda dhidi ya Simba, alifungwa. Alisale na Yanga, alisale na Azam. Lakini Gwambina hajapata ushindi dhidi ya Biashara United, hajapata ushindi dhidi ya KMC, hajapata ushindi Dhidi ya timu kama Dodoma Jiji, dhidi ya Polisi Tanzania hajapata ushindi. Lakini anasalia kupata ushindi kwenye timu ambazo zipo chini. Nazungumzia kwenye chini ya top 10. Umenielewa? Kwa hiyo ukiangalia level yake inabaki kuwa basi unalinganishwa na timu ambao wanakufuatia. Umenielewa? Ndicho ambacho nakiona. Gwambina ni timu ambayo uwekezaji ni mkubwa kama ambavyo inaonekana kwa timu kama Ihefu. Ni timu ambazo zimekuja lakini uwekezaji unaonekana ni mkubwa. Changamoto kubwa dhidi ndani ya Gwambina nadhani ni ugeni wa ligi, ndicho kitu ambacho kinaonekana, lakini pia hawakuweka pesa nyingi sana katika usajili. Kwa hiyo wamekuwa na kikosi cha kawaida. Wamewachukua wachezaji ambao walitoka Lipuli, akina Pononga, wapo akina Novatus, Rufunga na yes, ni wachezaji wa kawaida ambao utaweza kuona kama level za biashara, kama level za Dodoma, umenielewa?
Meshak Abraham huko kule.
Lakini level ya Namungo inaonekana kuwa kubwa zaidi kwa sababu Namungo aliweza kumaliza katika nafasi nzuri msimu uliopita, lakini pia hata msimu huu hayupo katika nafasi mbaya sana. Kumbuka kwamba Namungo ndiyo timu ambayo imecheza mechi chache kuliko timu yoyote ndani ya ligi kwa sasa hivi. Bado ana nafasi ya kuja ndani ya top 10, bado ana nafasi ya kufika hata kupambania top 4. Kwa hiyo nadhani kazi kubwa ya Namungo ni kushinda dhidi ya hizi timu ambazo hakufunga, yani hakupata ushindi katika mzunguko wa kwanza, na ndizo ambazo atakutana nazo. Atakutana na Yanga game ya leo, atakutana na Simba game ambayo itafuatia, ambayo huenda akacheza akiwa nyumbani, umenielewa?
Yes.
Baada ya hapo ana mechi mbili na Namungo, manake hata mzunguko wa kwanza wana kipolo, umenielewa? Akishinda mechi kati ya hizi timu, ashinde na Yanga, ashinde na Simba au ashinde na Namungo katika mechi hizi mbili, tunaweza tukamuona Namungo ambaye yupo katika nafasi nzuri. Lakini akifungwa na hizi timu, namuona Namungo ambaye anaenda chini, umenielewa? Atakuwa katika nafasi ya pressure zaidi. Ukiangalia na alama 30, angalia mtu ambaye yupo katika nafasi ya 17, 16, 15, angalia nafasi nazungumzia za Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, sehemu ambazo wamo ndimo ambamo huenda Namungo akatumbukia katika nafasi zile. Ukikaa nafasi zile utakuja kuishia kwenye kucheza playoff. Utakutana na nani kwenye playoff?
Nimalizie kwako Bwana Baraka Johannes. Mchezo wa leo unampa nafasi nani kati ya Gwambina ama Da Young Africans?
Kwa pressure ya mechi iliyopo na perception ya timu zote mbili zinazoenda kuingia uwanjani leo, Mwambusi pamoja na Mohamed wote ni makocha wazuri. Mwambusi amejaribu kutuonyesha mechi iliyopita kuwa yeye sio kocha msaidizi, ni kocha mkuu kwa kuvuruga kikosi. Na hisi mbinu yake, mtego wake ambao alikuwa ameanza kutengeneza kuanzia mechi ya KMC, tunaona timu inaanza kuwa katika mabadiliko. Nadhani leo nampa sana nafasi Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia pressure ya mashabiki, pressure ambayo timu inayo, wadhamini wao wa GSM sasa hivi, na wapa sana chance hiyo, ukitofautisha na Gwambina ambayo ina, ukiangalia katika uwezo wa timu kweli upo, ni uwezo mzuri, timu ina work team iko inaonekana, ila kuna muda inafikaga matokeo ya timu yanashindwa kuamuliwa na uwezo wa timu kiujumla, inabidi amue mchezaji mmoja mmoja. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Yanga anamzidi Gwambina FC. Ukiangalia kina Carlos Carino, ukiangalia kina Tuisila Kisinda, kina Mukoko, ukiangalia kina Yoku, kina Ntibonzokiza, kina Yacouba Songne. Yes, kwa hiyo nafasi ya leo nampa Dar es Salaam Young Africans.
E bwana, hizo ndizo takwimu za mechi ya baadaye. Da Young Africans akiwa anamkaribisha Gwambina kutoka pale Mwanza. Tutaweza kuona ubora kati ya kocha bora wa mwezi Bwana Mohamed Badru, lakini bila kusahau kocha mkongwe Bwana Juma Mwambusi. Tutaweza kuona ufundi wao ndani ya Mkapa Stadium. Nyuma ya kamera alikuwa Elizabeth Kisanga, lakini langu jina kamili naitwa Stuart Mohamed. Umeweza kumsikia hapa mzee wa assist, mzee wa rekodi za maana Kaunta Mgaya, lakini pia umeweza kumsikia hapa Baraka Johannes, mzee wa kimataifa zaidi. Bwana, tunafunga hapa UoITV Sports Corner, tukutane tena wa saa mwingine.